Mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha katika Global Sport. Jina langu naitwa Aaron Felix. Kubwa ya siku hii ya leo ni stories zile zile ambazo zinazoonekana zinaendelea kugonga mitandao mbalimbali ya kijamii, magazeti mbalimbali ya Tanzania kuhusiana na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta. Familia ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta juzi usiku ilikutana na kusoma dua ya kumtakia heri kijana wao katika harakati za kuanza kucheza ligi kuu ya nchini England. Samatta ameendelea kugonga vyombo mbalimbali vya habari duniani kufuatilia taarifa za uhamisho wake wa kwenda Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England akitokea KRC Genk ya Ubelgiji. Akizungumza na Sport Extra, baba mzazi wa mshambuliaji huyo Mzee Ali Samatta amesema kuwa ilikuwa kawaida yake kumwombea dua mwanaye kila anapokuwa anapiga hatua moja kwenda nyingine, lakini awamu hii wameamua kuifanya kifamilia zaidi kwa kuwa hatua ambayo mtoto wao amefikia ni kubwa sana. Imekuwa kawaida yangu kumwombea dua kijana wangu kila anapokuwa anapiga hatua moja kwenda nyingine, lakini safari hii imekuwa ni hatua kubwa sana kwa sababu anakwenda kwenye ligi ambayo alikuwa anaota kucheza tangu akiwa mdogo. Hivyo tumeamua kukutana wanafamilia na kuangusha dua ili Mungu aweze kumpa nguvu na uwezo wa kufanya vizuri kwenye klabu hiyo, alisema Mzee Samatta. Hayo ni mmoja kati ya mengi ambayo bado yanaendelea kusumbua vichwa mbalimbali vya magazeti na yanaendelea kuandikwa kupitia magazeti mbalimbali ya Tanzania, lakini pia vyombo vya habari vikiwa vinaripoti taarifa za Mbwana Ali Samatta kuhamia katika klabu yake mpya ya Aston Villa. Safari ya Samatta imekuwa ni safari yenye mafanikio makubwa sana, akitokea African Lyon kujiunga na klabu ya Simba, safari ya Simba paka TP Mazembe, TP Mazembe paka KRC Genk, hatimaye sasa anaelekea kule nchini England kwenye klabu yake mpya ya Aston Villa ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Uingereza. Basi tutarajie yaliyo mengi zaidi kutoka kwa Mbwana Ali Samatta atakapojiunga katika klabu hiyo ya KRC Genk. Kwa upande wangu mimi sina shaka naye kabisa, kwa sababu aliyafanya mengi makubwa pale Ubelgiji, lakini pia atayafanya pale pale pia nchini Uingereza na maradufu kabisa. Kumbuka hii hapa ni Global TV, unachotakiwa ni kuendelea kuwa moja kati ya wale watu milioni 2 ambao wanapata taarifa za ndani na hata nje ya nchi kwa njia rahisi kabisa kwa kusubscribe na kuwa pamoja na Global TV. Vodacom ndo mpango mzima, wanachokuhakikishia smart kitochi zimepatika, zipo kwenye maduka yote ya Vodacom kwa shilingi 45,000 tu, ambayo unaweza ukaitumia kama vile smartphone, lakini pia unatumia kwenye upande wa kitochi kwa shilingi 45,000 kama nilivyokuambia, lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter, YouTube na Google zote zinapatikana humo ndani. Muda wa maongezi, SMS za kutosha, GB za kutosha za kuperuzi na kudadi.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.